Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Kwa sasa mshindani wako halisi halisi kwenye boxing ya kwetu ni nani?
Kwa sasa hivi ambao labda tunasema labda kwenye ambao hata ambao Watanzania wengi ambao pambano wanalitaka ni
Ndio, yani mshindani wako ukimwangalia huyu unaona kuna mkanda hivi mnanyang'anyana. Huyu mshindani wako halisi wa Tanzania saizi ni nani?
hakuna kwa ajili ya mkanda, ila kuna kwa ajili ya kutoa upinzani.
Ndio.
Ni hamna mwingine zaidi ya Hassan kwa sasa hivi.
Mwakinyo.
Yani hakuna, kwa sababu mimi na yeye Simba na Yanga na watu ndo ambao pambano wengi wanalitaka wa Tanzania.
Kwa hiyo hapo ndo Simba na Yanga.
Kuna watu wanatazama kimtazamo kwamba Hassan Mwakinyo ni international, Twaha Kiduku ni local.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Wewe una maoni gani kwenye mtazamo huo wa mashabiki wa ndondi hapa nchini?
Mimi napenda kuambia watu wa Tanzania, international mtu yote, kwa mfano labda Selemani Kidunda kama hivi anakuja kucheza mpinzani wangu ile Asmale, ile pia ni international.
Ndio.
Au Ibrahim Class akacheza na mtu wa nje, ile pia ni international. Ila tu kutokana na mtu anavyotaka kuongea yeye, basi ndio hivyo hivyo na unachitoa endelee.
Yeah.
Yeah.
Kwa sababu unajua maana tafsiri ya neno international sio kwamba umesafiri umeenda unashindana na mtu kutoka taifa lingine.
Unashindana na nani?
Kwa hiyo inakuwa ni mataifa mawili ya tofauti ya watu wanapambana.
Yeah. Tofauti.
So na pia promotion kinachotuumiza zaidi upande wa sisi team Twaha, nadhani promotion yetu hatutaki kumpeleka Twaha kule. Yaani nataka kuwe na watu ambao wanampromote Twaha, tunampeleka sasa, tunawafuata huko huko walipo. Umeelewa vizuri? Kama ni Uingereza twende huko huko tukapambane nao huko huko. So kiuhalisia mimi na uhakika 100% kwa this time ngumi zinazosubiriwa kwa nguvu zote ni Twaha ampige Mwakinyo.
Okay, kabla tujafika huko kwenye boxing imekuwa ikizungumzwa mabondia wengi wanaocheza wakiwa wako nyumbani, possibility ya kushinda ni kubwa kuliko wale ambao wanacheza wakiwa wako
Ndio.
Ugenini.
ugenini.
Ndio.
Kuna namna ambavyo matokeo huwa yanapangwa au bondia wa nyumbani anakuwa favored kuliko yule ambaye amekuja ugenini.
Unajua kwa sababu mimi pia nishaenda sana nje. Ushaona, ila kipindi hicho Azam haikuanza kuonyesha mapambano.
Haja promote, hajaanza kwa
Umeona nilifanikiwa kwenda Poland. Nicheza bondia moja, majina magumu magumu kweli, naita kutamka ni mtihani.
Ndio.
Ushaona bwana, kwa hiyo nilimpiga akaenda chini kama mara mbili, lakini referee hakuhesabu wala kufanya chochote. Na mwisho wa siku mpaka pambano linakuja kuisha wakamwonyesha ndo mshindi, ila wazungu wakaanza kuzomea ile usijui yule jamaa mwenyewe kwa sababu akanichukua mimi ndo akanionyesha mimi mkono.
Yeah.
Ushaona bwana? Na wale jamaa wakulizika wakanitumia tena mkataba wa pili niende tena Poland nikapigane tena, na Mungu mkubwa nikafanikiwa tena upande nilimpiga kudondoka, lakini nilimpiga kama begi, lakini pia wakampa.
Okay. Ukapigana tena.
Kwa hiyo asilimia kubwa sana kushinda nje ni inakuwa ni mtihani. Sababu bwana, kwa sababu inawezekana mtu anakulipia ndege, anakulipia hoteli, alafu ndio kwa kampiga bondi yake.
Yeah.
Ushaona, kwa mfano kama kilichotokea hapa Tanzania nilipocheza dhidi na nani na ule bondia ambaye anaitwa Smale.
Yeah.
Kupo nimepoteza, ile pale imetokea kwa sababu imetokea.
Yeah.
Kwa hiyo yani ni inatokea bahati mbaya, lakini kikubwa zaidi kwanza bondia anapokuwa nyumbani anakuwa anajiamini, cha kwanza first.
Yeah. Yeah.
Na pia ukiangalia pembeni nyumbani pia, kwa hiyo huwezi kuangusha watu wako. Kwa hiyo pia na ukiangalia na watu, baadhi ya watu wengi wanakuwa na imani na wewe, kwa hiyo mimi naamini nafanya vizuri kivyovyote, kwa sababu hata vibe lake tofauti ukienda wewe nchi za watu.
Mashabiki. Yeah.
Imekuwa ikizungumzwa kwenye tasnia nyingine na inawekwa wazi.
Ndio.
Kwa mfano unasikia Diamond Platnumz ili aweze kufanya show inahitajika dola 150,000.
Yeah.
Yeah.
Tunaona kampuni nyingi na taasisi nyingi zinaandika bei ya wasanii.
Yeah.
Kwa wewe kwa kima cha chini ili uweze kupambana nje, kwa sababu nje na ndani bei yake haiwezi kuwa sawa sawa.
Ni price tofauti.
Ni kiasi gani walau cha chini unaweza ukawa na utayari wa kwenda kupambana nje ya nchi, na kiasi gani cha chini ambacho kwa ndani unasema walau hiki cha kuanzia niko tayari kupanda kwenye ring?
Unajua Licha ya kwa ndani pia inategemea pamoja na fight gani pia.
Ya, unapigana na nani?
Okay.
Ushaona na yani kila bei inategemea na fight ambayo unaenda kukutana nayo. Sawa, yani kama unavyoenda wewe kununua labda kuku au ng'ombe. Wewe ng'ombe huyu bwana vipi, unaambia ng'ombe huyu kwa mfano 50,000. Unajua pesa mbona alingana na 50,000. Umeona? Kwa hiyo inategemea na ukubwa na wa fight.
Okay. Okay, turudi kwenye hayo mapambano ambayo umewahi kupigana nje. Ni pambano gani ulilipwa kiasi kikubwa na kilikuwa ni bei gani? Na pambano gani ulilipwa kiasi kidogo na kilikuwa ni bei gani?
Mbona unakazania kwenye mabei nani?
No. Tuna vijana ambao wanataka kuwa inspired kuingia kwenye boxing. Lazima hizi figures tuzijue.
Unajua kitu ambacho bro anachokitaka yeye labda ni kwa kufafanulia Tanzania kupata kujua, si ndio hivyo?
Yes.
Yeah.
Yaani kikubwa zaidi, sawa. Unajua mimi ndio maana unaona sijasafiri nje sana muda mrefu. Mimi unavyoona. Sawa, kwa sababu nimeona nje kwa sasa hivi hakuna thamani. Yaani haina faida kwangu kwa sababu mapromota wanataka kunipeleka nje, wananitia hela ndogo. Mtu ananiambia sijui dola 10,000, 15,000. Umeona?
Kukupeleka nje.
Yeye kwa sasa kwa ndani sijui milioni 30. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia mimi hiyo pesa mimi kwa ndani mimi naipata. Kwa haya mapambano ya ndani mimi na hiyo pesa nafanye naingiza.
Yeah, hapana, yes.
Sasa ni heri nikomae hapa hapa Bongo. Umeona? Kwa sababu hela naipata nzuri na inanilipa na inanikidhi mahitaji yangu kuliko unaenda nje na pele kuja inazidi kubomoka. Ushaelewa? Kwa hiyo kikubwa zaidi, yani mimi sisemi naweza kwenda kwa nje kwa shilingi ngapi, lakini zaidi naangalia kutokana na gharama na mimi pia nilivyojiangalia kutokana na rekodi yangu na heshima yangu niliweka Tanzania, naweza nikacheza kwa shilingi ngapi kutokana na fight.
Yeah.
Wewe na Mwakinyo mlisema mko tayari kwa ajili ya pambano ambalo kila mtu anatamani mpambane kama sisi humu ndani.
That is very nice. Yeah.
Ndio.
Kuna mtu yoyote tayari amejitokeza kwa ajili ya kulifanya hilo pambano?
Kuna jamaa mmoja mimi alinicheki, ila si anasema kwa alimtafuta mwenzangu, umeona. Sikupata sina uhakika kwa sababu hakuonyesha hata maneno yake au vipi, anasema alikuwa aliongea naye kwenye simu, yeye kwa anataka kutoa 250 kitu kama hiko, na mimi
Mm.
Milioni 250 kwa kila mtu au kwa wote?
pia kwa kila mtu, na kwa mshindi pia atampa 100 kitu kama hiko,
Okay.
Mm.
Kwa 250, 250 kwa ajili ya pambano,
umeona.
Afu mia.
atakayeshinda anaongezewa 100 nyingine.
Mshinda. Na mimi pia nikasikia nilianza kusikia sikia mtandaoni, nikasema mbona zifununu mimi hazina ukweli yoyote. Kwa sababu unajua Tanzania sasa hivi boxing inazidi kukua kila siku.
Mm.
Umeona, kwa sababu watu ukiangalia kaka zetu wakina Rashid Matumla, wakina Francis Cheka, fight ya kufikia hata kucheza milioni 50 kwa ndani.
Yeah.
Mm.
Ushaona, lakini kupitia wao walivyohangaika na kuitangaza ngumi mpaka ilipo, na sisi sasa hivi tunaanza kufaidika nayo.
Unapata faida.
Na mimi naamini na sisi pia tutafuata faida, lakini watakuja mbele zaidi, watafaidika zaidi. Ushaona, kwa hiyo tupotokea ni mbali. Na mimi ni yangu, ibuka kuna wengine wanasema mara hivi mara hivi mara hivi, lakini kikweli zaidi fight ya watu wengi wanaitaka. Na mimi kitu ambacho ndio maana nimekubali labda hata hii fight kwa haraka kwa sababu moja, unajua maneno na mimi na Hassan ni muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Sasa ifike kipindi Watanzania watachoka haya maneno.
Mm.
Umeona, washachoka yani kila siku tunakaa kama bondia wataalabu kila siku hivi kila siku hivi. Yaani kama tunarushiana maneno.
Mm.
Umeona, kwa hiyo mimi paka imefika kipindi mimi jamani, mimi kwa upande wangu niko ready. Hata mtu ananitafuta nikamwambia mimi kwa upande wangu nipo tayari.
Mm.
Kwa hiyo kazi kwa mpinzani wangu tu.
Yeah.
Mapromota.
Kwa hiyo ya hivyo.
Okay, mmewahi kukutana na Mwakinyo na mkikutana mazingira yanakuwaje? Mnasalimiana, mnapiga story fresh kabisa?
Sijawahi kukutana naye.
Yeah.
Sijawahi kukutana naye.
Na kimbia kimbia.
Yaani
Anakimbia kimbia nini?
Yaani mko kwenye cycle moja lakini hamjawahi kukutana.
Ukikutana naye, ukimkuta amekaa sehemu, reaction yako itakuwaje kwake?
Mm.
Sijui. Sijui.
Unaweza kwenda kumsalimia?
Sijajua kwa sababu unajua mimi ni katika bondia mmoja ambaye niko fair Tanzania na ambaye mabondia ambao yani niko fair na mabondia wote Tanzania.
Mm.
Ni mimi hapa. Mimi naongea na mabondia karibia wote hapa Tanzania na wengi napenda nao na tunashauriana, na hata ukitaka kujua fight sio ni ugomvi.
Okay.
Kwa mfano labda zangu Dula. Sawa, tushapigana zaidi ya mara tatu. Lakini hatukawiane kupigana simu, tupeane madili.
Mm.
Bwana mdogo wangu vipi, kuna hiki kuna hiki kuna hiki. Ushaona? Ya, lakini kuna namna moja au namna nyingine kutokana na maneno yanaendelea mtandaoni na mwenyewe dogo anaongea yanaleta kama vitu fulani.
Mm.
Kwa hiyo yeye kama yeye sasa hisi yuko kivo, lakini mimi nipo kifea.
Umeona? Lakini mimi kikubwa mimi mtaani mimi niko fair, ila kwenye ringi ndo kanabadilika. Sasa kwenye dabi.
Inakuwa show show pale.
Kwa hiyo ukikutana naye mtaani mnasalimiana fresh.
Mimi nikikutana naye nitamsalimia tu. Alafu yeye mwenyewe atajua mwenyewe aitikie asiitikie.
Apokee.
Yeah, it's up to you.
Yeah.
It's up to yeye.